Siri iliyoyatesa maisha ya Tina sehemu ya 9. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Amani Kigoe. Nambari zake ni 0766 416 862. Simulizi hii unaweza kuipata katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya 8 tulisha pale ambapo Jacqueline alikuwa ameshindwa kabisa hata kuinuka atembee, akaanza kugalagala tu chini. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 9. Jacqueline aliendelea kujikokota kwa muda mrefu hadi akakutana na barabara ya vumbi ambapo kwa upande wa pili kulionekana kumechangamka sana na kelele za watu zikiwa zinaendelea. Kabla Jacqueline hajafanya chochote, akajikuta akiwa anapoteza fahamu na kulala pale pale. Kelele zilikuwa zinasikika ng'ambo ya pili zikiwa zinaita kwamba kuna mwizi, na vishindo vilikuwa vinasikika na sauti za mapanga zikiburuza kila kona. Kapita huku jamani, kapita huku. Ilisikika sauti ya mwananchi mmoja mwenye hasira kali akiwa kifua wazi, jasho likimtoka huku akiwa ameshikilia panga mkononi. Wananchi wengine wakasogea mpaka pale ambapo alikuwa amesimama mwenzao aliyekuwa amemuona yule mwizi. Yuko wapi? Vijana wengine wawili wakauliza huku akiwa na hema kwa fujo sana. Nimemuona amepita hapa hapa sasa hivi. Alizidi kuwa maki yule kijana huku akiwa anachezesha tu panga lake. Hebu twendeni huku kwanza. Alafu mimi niliwaambia kwamba huyu jamani Hussein tu, wala sio mtu mwingine. Waliendelea kuzungumza huku akiwa anaelekea kwenye bonde lililokuwa linaelekea mtoni. Walipoondoka wote na kuhakikisha kwamba kuko kimya, Hussein alichomoka kwenye mtaro wa maji taka huku akiwa ameloana. Alikuwa ananuka harufu ya takataka tu. Haraka haraka akavuka barabara na kwenda upande wa pili. Mimi siku zangu bado nyingi tu, hata mfanye nini hamwezi kunipoteza, alizungumza vile Hussein huku akiwa anakaa upande wa pili wa barabara akiwa amechoka sana. Bado akiwa amekaa pale kwenye barabara akiwa anawaza huku akiwa anahema kwa kasi. Ghafla akasikia kama mtu akiwa anashusha pumzi ndefu kwa akiwa anaashiria kwamba yuko hoi. Ndipo Hussein aliposhtuka akazania kwamba walikuwa ni jamaa wamemshtukia. Nani naye huyo? Alijiongelesha vile kwa akiwa anasogea taratibu mahali sauti ilipokuwa imetokea. Taratibu alisogea, ndipo alipogundua kwamba kuna mtu aliyejeruhiwa vibaya sana na yuko taabani sana huku akiwa ametapakaa damu mwili mzima. Mama yangu, ni kitu gani hiki jamani? Akajiuliza vile huku akiwa ameshika kichwa tu. Hii ni kesi ya mauaji kabisa hii. Ngoja nisipe zangu. Alipotaka tu kuondoka, alishtukiwa akiwa anakamatwa mguu na yule ambaye alikuwa amejeruhiwa. Please my brother, na omba unisaidie. Jacqueline alizungumza vile kichovu huku damu zikimtoka puani pamoja na mdomoni. Hussein alimwangalia Jacqueline, ghafla huruma ikamjia na akaamua kumnyanyua na kumweka begani bila hata kujali zile damu, hali ya kuwa naye pia alikuwa ni mchafu kwa yale maji ya takataka, na kisha akatokomea zake kusikojulikana. Nyumbani kwa Mr. Chamba, Michael alijitupa kitandani huku akiwa anaitupa simu yake pembeni iliyokuwa inaita kwa fujo sana. Yaani leo hii utapiga simu mpaka akili ikusogee, maana nimechoka kila siku niwe na kueleza jambo moja tu. Michael alijisemea vile huku akiwa anajilaza kitandani. Ghafla mlango wa chumbani kwake ukasukumwa na akaingia Nixon huku akiwa kama amechanganyikiwa vile. Vipi kaka? Mbona uko hivyo? Michael alimuuliza vile kaka yake huku akiwa anakaa kitako pale kitandani. Jacqueline bado hajaonekana na inasemekana kwamba kuna majambazi walivamia kituo cha polisi wakamtorosha. Nixon alizungumza vile huku akiwa anaegamia tu ukuta. Yaani ndio kwamba unataka kusema kuwa kati ya hao majambazi wewe humo ama? Michael alizungumza vile huku akiwa anakaa vizuri na kumwangalia kaka yake. Unazungumza kitu gani sasa Michael, wakati mimi nakwambia Jacqueline hajulikani alipo na polisi wamesema kwamba alitekwa na watu wasiojulikana? Nixon alizungumza vile huku akiwa anaangalia simu ya Michael. Pokea simu yako, kuna mtu anapiga. Achana naye, hana hata maana huyo. Michael alimjibu vile kaka yake huku akiwa anajishika kichwa na kusimama. Mama yuko wapi? Alimuuliza vile kaka yake Nixon. Mama na mzee waliondoka tangu jioni kwenda polisi kufuatilia, lakini mpaka sasa hivi hawajarudi bado. Nixon alijibu vile huku akiwa anaangalia tena simu ya mdogo wake iliyokuwa inaita muda wote tu.
Kwa nini hutaki kupokea hiyo simu mzee? Nixon aliichukua ile simu na kisha kuipokea, akaiweka sikioni. Please Michael, naomba unisamehe sana Michael, nahitaji msaada wako. Mama yangu amezidiwa ghafla na nahitaji kumpeleka hospitali. Naomba unisaidie sana kuja kumchukua tumpeleke hospitali. Ilisikika sauti ya Tina ikilalamika kwa uchungu sana. Hey boy, mbona kama analia anadai kwamba mama yake amezidiwa ghafla na anahitaji kupeleka hospitali? Nixon alizungumza vile kwa akiwa anampatia simu Michael, lakini Michael alipoipokea simu ilikuwa imeshakata tayari. Unafanya kitu gani sasa Michael? Si amekwambia kwamba anahitaji msaada wako alafu unamkatia simu? Nixon aliuliza vile huku akiwa na mshangao tu usoni. Brother, wewe achana kabisa na hizi habari. Tujadili tu kuhusu mdogo wetu ili tujue tunafanyaje basi. Michael alizungumza vile huku akiwa amesimama. Sikia sasa. Tufanye kitu kimoja mdogo wangu. Naomba nisikilize vizuri. Wewe nenda tu kwa huyo ambaye anataka msaada wako. Alafu mimi niingie mtaani usiku nikamtafute dogo. Wewe ukishamaliza utanitafuta kwa simu ili uje tuungane kuendelea kumtafuta mdogo wetu. Nixon alizungumza vile huku akiwa anampiga bega mdogo wake Michael begani. Please, fanya hivyo. Mimi najua kwamba huyo msichana unampenda sana, lakini ili nafsi yako itulie basi fanya umsaidie. Alizungumza vile Nixon huku akiwa anafunga mlango. Okay. Nimekuelewa brother. Michael alizungumza vile huku akiwa anachukua funguo ya gari yake na kisha wakaanza kufuatana mtu na kaka yake kutoka nje. Baada ya kutoka nje, Michael akachukua simu yake na kisha kumtumia meseji Tina. Nakuja, niko njiani. Na kisha kaiweka simu kwenye suruali yake. Usisahau ukimaliza tu nitafute. Nixon alimkumbusha vile mdogo wake huku akiwa anaingia kwenye gari yake. Gari mbili ziliongozana kutoka nje ya nyumba, huku kila mmoja akiwa na safari yake. Walipotoka tu nje wakaachana njia. Mmoja alikuwa anaenda kushoto na mwingine akawa anaenda kulia. Lakini walipofika mbali kidogo walionekana watu wawili wakiwa na pikipiki zao. Walikuwa wamezificha kwenye kichochoro kimoja wakitoka na kuanza kuwafuatilia nyuma nyuma, na tena kila mmoja alikuwa anamfuatilia mtu wake. Hali ilikuwa imeshaanza kuwa mbaya sana katika hii familia ya Mr. Chamba, kwa sababu walikuwa wameshaanza kuhisiwa vibaya mpaka polisi walikuwa wameamua kuwachunguza kila sehemu waliokuwa wanaenda ili kuweza kujua ni kipi walichokuwa wanakifanya. Nyumbani kwa Mama Huseni, mlango wa uzio wa mabati ulisukumwa na Huseni akiwa amembeba Jacqueline begani akiingia huku akiwa amechoka kwa safari ndefu. Aisee, dada ni mzito jamani, Huseni alizungumza vile huku akiwa anamtoa chini pembeni ya mlango wa kuingilia ndani mwao. Aliusukuma mlango uliokuwa umeegeshwa na kisha akaingia naye ndani mpaka chumbani kwake na kumlaza kitandani. Du, sasa hapa sijui hata nikusaidiaje dadangu, maana kwa jinsi ulivyojeruhiwa. Hussein alibaki tu akiwa anajisemea huku akiwa anamwangalia Jacqueline aliyekuwa amelala pale kitandani. Wewe Hussein, unazungumza na nani? Mama yake alimsemesha huku akiwa anakuja chumbani kwake na kibatari mkononi. Hussein alishtuka aliposikia sauti ya mama yake. Mama, hujalala tu bado? Alizungumza vile huku akiwa anachungulia mlangoni. Wewe ndio uliyeniamsha na fujo zako hapa. Alafu mbona nasikia kama harufu ya matakataka? Kulikoni? Mama aliuliza vile huku akiwa anasukuma mlango wa chumba cha Hussein na kisha kuingia ndani. He! We mwana, mbona unaleta majanga humu ndani? Haya, hii maiti umeitoa wapi tena wewe? Mama Hussein aliuliza vile kwa sauti ya mshangao huku akiwa anamwangalia Jacqueline ambaye alikuwa akashapoteza fahamu kabisa, wala alikuwa hajitambui. Mama, taratibu basi. Alafu isiyo maiti, sema tu amezirai. Anahitaji msaada wako mama, na ndio maana nimemleta hapa nyumbani. Hussein alizungumza vile huku akiwa anamwangalia mama yake kwa jicho la huruma sana. Na akitufiaje? Mama Hussein alizungumza vile huku akiwa anakiweka kile kibatari mezani. Achana na habari za kutufia mama. Kwanza tumsaidie apone. Najua kwamba zile dawa zako unazonitipiaga mimi basi naye zitamsaidia. Hussein alipomaliza kuzungumza hivyo, mara ghafla akasikia sauti ya Tina ikimuita mama yake. Nani huyo tena ananiita usiku wote huu? Mama Hussein alimuuliza vile mwanae. Sio Tina kweli huyo? Hussein alizungumza huku akiwa anatega sikio vizuri. Anataka nini sasa usiku wote huu? Mama Hussein alizungumza vile huku akiwa anatoka mpaka nje. Vipi Tina? Kuna tatizo gani tena mama? Mama Hussein alimuuliza vile vile Tina huku akiwa anamshangaa kwa sababu alikuwa anaonekana kama amechanganyikiwa.
Mama amezidiwa ghafla, sina msaada wowote, anahitaji kuwaishwa hospitali. Naomba nisaidie Mama Hussein, mama yangu ana hali mbaya sana nyumbani. Tina alizungumza vile huku akiwa na amaki, mara amshike Mama Hussein, mara arukeruke huko na kule, basi ilimradi kuchanganyikiwa tu. Haraka haraka Mama Hussein akaingia ndani na kisha alitoka na kanga yake huku akiwa anamshika Tina mkono. Twende mama, haraka. Mama Hussein alizungumza vile huku akiwa anajifunga kanga. Hussein, nikute tayari umeshamuandaa huyo mgonjwa wako. Mama Hussein alitoa maelezo yale kwa mwanaye huku akiwa anatokomea tu gizani. Sijui wana kitu gani na wao. Hussein akajisemea vile huku akiwa anarudi ndani hadi chumbani kwake. Sasa mimi namuandaa vipi na yeye ni mtoto wa kike? Hussein akajisemea vile huku asijue kabisa anzie wapi. Utanisamehe tu dada yangu. Hussein alizungumza vile huku akiwa anaanza kumvua nguo Jacqueline moja baada ya nyingine mpaka alipobaki kama alivyokuwa amezaliwa, na ndipo alipochukua ndoo ya maji na kitambaa akaanza kumsafisha majeraha yake taratibu mpaka alipohakikisha kwamba ametakata. Haraka haraka Hussein aliingia chumbani kwa mama yake akachukua baadhi ya kanga na kisha Jacqueline ambaye alikuwa hajitambui kabisa, na kwa mambo yote aliyokuwa amefanyiwa na Hussein, laiti angekuwa anajielewa sidhani kama angekubali kabisa kufanyiwa vile kwa jinsi ambavyo tunamfahamu Jacqueline. Hussein yeye licha ya kwamba alikuwa ni kibaka mzuri na mtumiaji wa madawa ya kulevya, lakini alikuwa na sifa moja tu ya huruma tangu akiwa kijana mdogo, na ndicho kitu kilichokuwa kinamfanya Tina mpende na kumkubali sana huyo mvulana. Waswahili wanakuambia kwamba kila mtu mbaya ana uzuri wake, sawa sawa na mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Nyumbani kwa Tina, pikipiki ilionekana kupaki mbali kidogo ya nyumba waliokuwa wanaishi akina Tina. Amefika eneo moja akasimama na namuona akishuka. Yule jamaa aliyekuwa anamfuatilia Michael alizungumza vile na simu na kisha kaikata na kujificha pembeni. Michael bila kujua kama alikuwa anafuatiliwa, alishuka ndani ya gari yake huku akiwa anaonekana kama ni mtu mwenye haraka sana. Ghafla alikutana na Tina akiwa na Mama Hussein wakija mbio. Tina alipomuona Michael alimwahi na kisha kumkumbatia. Asante sana. Asante sana Michael. Tafadhali naomba umsaidie sana mama yangu. Tina alikuwa anazungumza vile huku akiwa analia tu. Okay, sawa. Nimekuelewa. Michael akamjibu vile Tina huku akiwa anamtoa katika mwili wake. Tina, jikaze basi tumchukue ili tumwaishe hospitali mama yako. Mama Hussein alizungumza vile huku akiwa anaelekea ndani. Tina pamoja na Mama Hussein waliingia ndani na haikupita muda mrefu walitoka na Mama Tina aliyekuwa hoi ajitambui huku akiwa anaonekana akikohoa na kutapika damu mfululizo. Oh my God. Michael alizungumza vile tu huku akiwa anamwangalia Mama Tina na kuwahi kuwasaidia kumpakiza vizuri kwenye gari. Mshikiliane vizuri Alafu Tina inakubidi upite upande wa pili ili umshikilie vizuri. Michael alizungumza vile huku akiwa anasaidiana na Mama Hussein kumpakia mama yake Tina ndani ya gari yake. Walipomaliza kumpakia, Mama Hussein akachomoka mbio na kurudi ndani. Anaenda wapi tena huyo? Michael alimuuliza vile Tina huku akiwa anamwangalia Mama Hussein kule ambako alikuwa anakimbilia. Anamwendea Paulo. Ana mtu wa kubaki naye hapa. Naye pia tunaenda naye hospitali? Hapana. Tunaenda kumwacha kwa Mama Hussein na tutampitia wakati tunarudi hospitali. Tina alimjibu vile Michael aliyekuwa ameshakaa mbele ya gari huku akiwa ameshaliwasha gari tayari kwa safari. Mara Mama Hussein alifika huku akiwa amemkokota Paulo hadi ndani ya gari na kisha kuondoka zao. Wakiwa ndani ya gari, Michael alianza kuzungumza. Kuna pikipiki inanifuatilia sana tangu natoka nyumbani. Michael alizungumza vile kwa akiwa anaangalia ile pikipiki iliyokuwa inafuatilia kwa nyuma. Watakuwa ni akina nani hao? Tina kauliza vile kwa akiwa anageuka nyuma kuangalia ile pikipiki iliyokuwa inafuata nyuma yao. Hata mimi siwajui kabisa. Michael alimjibu vile Tina huku akiwa anakata kona taratibu. Ukifika kwenye ule mti simama ili nimpeleke mtoto akalale. Mama Hussein alizungumza vile kumweleza Michael, na yeye bila yana alipofika tu akasimamisha gari na kisha akashuka Mama Hussein sambamba na Michael. Mama Hussein akiwa anaelekea kichochoro cha kwenda kwake, huku Michael akiwa anarudi nyuma kuifuata ile pikipiki iliyokuwa inafuatilia, lakini yule mtu akapita kwenye kona ili kusudi asionekane. Mungu si athumani. Hatimaye Michael alitokea nyuma ya jamaa mwenye pikipiki na kumshtua, ili anageuka tu akamtwisha ngumi nzito iliyompata usoni hadi akaenda chini. Michael hakutaka kabisa kumpa nafasi yule jamaa, akamwahi na kisha akamkwida.
Umetuma na nani kunifuatilia? Alimuuliza vile kwa akiwa anashusha kichwa kizito kilichotua usoni hadi jamaa akatapika damu. Michael akaona isiwe tabu, akampokonya ile simu aliyokuwa anawasiliana nayo na kisha akachomoa funguo ya pikipiki yake na kuondoka nayo. Alimwacha tu yule jamaa akiwa anagaragara tu pale chini bila kuwa na msaada. Michael akarudi ndani ya gari bila kuchelewa. Mama Hussein naye akawa anakuja mbio mpaka ndani ya gari, na safari ikaendelea huku yule jamaa aliyekuwa anawafuatilia akiwaangalia bila kujua na yeye afanye kitu gani. Walipofika mbali kidogo, Michael akaitupa ile simu kwa kuipigiza barabarani na kisha akairusha ile funguo na safari yao ikaendelea. Siku iliyofuata ilikuwa ni asubuhi na mapema, hata kabla jua halijachomoza. Mama Hussein alikuwa amesharejea tayari nyumbani kwake. Tena alikuwa anaonekana yuko busy sana akiandaa baadhi ya mizizi huku Hussein akiwa anamsaidia. Chukua na kile kitambaa unifuate, Mama Hussein alimwagiza mwanaye Hussein, huku akiwa ananyanyuka na kuingia ndani akiwa amebeba viungo viwili vilivyokuwa na mchanganyiko wa mizizi iliyosagwa na kuwa kama uji mzito. Walipofika chumbani kwa Hussein, walivitenga vile viungo mezani. Toka nje kwanza, mimi nimtibie mgonjwa, balizungumza vile Mama Hussein kwa akiwa anachukua kile kitambaa kutoka kwa Hussein. Hussein alipotoka nje, mama yake akamfunua zile kanga na kisha akaanza kumpaka ule mchanganyiko wa ile mizizi wenye majeraha ya Jacqueline na kumfanya aheme kwa uchungu sana, kwa akiwa anaonekana kama fahamu zimemrudia, lakini bado Jacqueline alikuwa anashindwa kufumbua macho. Pole sana binti yangu, usijali utapona, alizungumza vile Mama Hussein huku akiwa anaendelea kumpaka zile dawa mpaka baadaye alipomaliza na kisha kutoka nje. Hebu angalia kwanza kama ile dawa inachemka vizuri, Mama Hussein alimwagiza vile mwanaye huku akiwa anatoka nje. Hussein akaenda kuangalia na kugundua kwamba dawa ile ilikuwa imeshachemka vizuri. Ilikuwa ni dawa yenye rangi nyekundu ambayo anatakiwa anyweshwe mgonjwa aliyekuwa amepoteza damu nyingi, na ndio ilikuwa ni dawa aliyokuwa anapewa Hussein mara nyingi alipokuwa anapata vipigo vikali kutoka kwa wananchi wenye hasira kali. Yaani nyumbani kwa Mama Hussein ilikuwa ni hakunaga kwenda hospitali pindi mwanaye alipokuwa anapata majanga, maana kidogo dawa alikuwa anazifahamu vizuri, na tena zile dawa za kienyeji zilikuwa zimejaa sana chumbani mwake. Mama Hussein akaenda kuipua ile dawa na kuiweka kwenye chupa, na kisha iliyobaki akaiweka kwenye kikombe na kuingia ndani, na kisha akaanza kumnywesha Jacqueline kwa kutumia kijiko huku akiwa anakunywa kwa taabu. Sasa unataka kumpatia kikombe kimoja anywe kila baada ya masaa 4. Sawa baba Mama Hussein alizungumza vile kwa akiwa anampatia Hussein kile kikombe aendelee kumhudumia Jacqueline, na yeye alikuwa anaenda chumbani kwake kupumzika. Hospitali, Michael akiwa amekaa kwenye kiti huku Tina akiwa amelala miguuni mwa Michael ajitambui kwa usingizi. Simu ya Michael ilianza kuita. Hello brother, aliitika vile Michael huku akiwa makini sana kusikiliza. Vipi, umeshafanikiwa kumsaidia? Ilisikika sauti ya Nixon ikiwa inamuuliza Michael. Ndio, nimefanikiwa brother, na mpaka sasa niko bado hospitali hapa Ocean Road. Michael alizungumza vile huku akiwa anamfunika vizuri Tina kwa koti lake. Na mimi niko hapa Ocean Road, ndio natoka kwenye chumba cha maiti hapa. Uko sehemu gani? Nixon akamuuliza vile mdogo wake, lakini ghafla akakata simu na kisha kumfuata mdogo wake alipokuwa amekaa, kwa sababu alikuwa ameshamuona tayari. Michael, Nixon akamuita vile mdogo wake. Yep brother, Michael aliitika vile huko pia akiwa anamwamsha Tina apate kumsalimia kaka yake. Vipi, umepata chochote? Michael akamuuliza vile kaka yake huku akiwa anasimama mbele yake. Sijafanikiwa kwa chochote bado. Yaani nimeshazunguka mochwari zote hapa mjini, bado sijafanikiwa kuona mwili wa Jacqueline, wala basi hata kumuona akiwa mahututi hakuna. Nixon alipozungumza vile, kidogo Tina kashtuka. Jacqueline amepata na kitu gani? Tina aliuliza vile huku akiwa anamwangalia Nixon usoni. Basi mimi naamini kwamba Jacqueline bado yuko hai. Sina imani kabisa kwamba atakuwa amepoteza maisha. Michael alizungumza vile kwa akiwa anamwangalia kaka yake. Tunafanyaje sasa? Nixon akauliza vile kwa akiwa anakaa chini. Mimi hata sielewi kabisa my brother. Michael akamjibu vile Nixon, kuna yeye pia akiwa anakaa chini vile vile. Msikate tamaa, Tina alizungumza vile kwa akiwa amekaa katikati ya wale ndugu wawili. Hata mimi naamini kwamba Jacqueline bado yuko hai, lakini kujua tu kwamba yuko wapi ndio imekuwa shida, lakini naamini kwamba atapatikana.
Tina alizungumza vile kwa akiwa anamwangalia Michael usoni. Wakiwa bado anazungumza, mara alikuja nesi na kumpatia Michael bili ya matibabu. Okay. Nimeiona. Michael alimjibu vile yule nesi na akampatia Tina ile bili ile akalipe kwenye dirisha la malipo. Chukua hii kadi yangu ya benki nenda kalipe pale kwenye dirisha la mapokezi. Tina akafanya vile kama ambavyo alikuwa ameagizwa na Michael. Unamwamini kiasi hiki huyo mwanamke? Nixon akamuuliza vile mdogo wake. Hebu tuachane nayo kaka. Kuna jambo nilikuwa nahitaji nikwambie. Michael alizungumza vile huku akiwa anamvuta kaka yake na kukaa naye chini. Wakati naenda kwa Tina ile usiku kuna mtu alikuwa ananifuatilia kwenye pikipiki. Unaweza ukawa japo na wafahamu hao watu kwamba ni akina nani? Michael alimuuliza vile kaka yake huku akiwa makini sana na kile ambacho alikuwa anazungumza. Hata mimi nilimuona jamaa akiwa ananifuatilia vile vile, na inasemekana kwamba ni maafisa usalama. Kwa hivyo inatubidi tuwe makini sana kwa kila mienendo ambayo tunaifanya. Nixon alizungumza vile huku akiwa anapokea kadi ya benki ya Michael kutoka kwa Tina na kumkabidhi Michael. Katika kituo cha polisi kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Nimesema hivi, sitotaka maelezo zaidi ya hapa. Ninachotaka ni binti yangu arudi nyumbani, maana mtu hawezi kabisa kupotea akiwa mikononi mwa polisi. Alafu leo uje uniambie kwamba hapatikani. Sasa sisi tunakuelewa vipi? Mr. Chamba alikuwa mbele ya inspekta wa polisi huku pembeni yake akiwa na mke wake Mrs. Chamba. Mr. sio swala la kwanza kulaumiana kiasi hiki, kwa sababu binti yako inaonekana kwamba alipanga njama ya kuja kutoroshwa na wale watu, na tena walimtumia mtoto wa mheshimiwa waziri. Inspekta alijitetea vile kwa akiwa anasimama pale ambapo alikuwa amekaa kwa hasira. Una kesi ya kujibu kwa upotevu hawa wasichana wawili, na usubirie salamu zangu ziko njiani. Mr. Chamba alizungumza vile na kisha akamkokota mkewe kwa hasira na kuondoka naye. Nyumbani kwa Mama Huseni ilikuwa ni majira ya mchana, kajua nako kakiwa kanawaka kwa kasi ya ajabu, na huko pia kalikuwa kanasababisha joto likilindima kwa mbali, japo kulikuwa hakuna dalili ya mvua. Hussein akiwa nyumbani kwake akiendelea kumhudumia Jacqueline. Mungu si athmani, mgonjwa alianza kupata fahamu na taratibu akafumbua macho. Ni kwa wapi hapa? Jacqueline akauliza swali kwa sauti ya kichofu sana iliyojawa na maumivu, kwa akiwa anajaribu kuangaza angaza ili apate kujua ni mahali gani pale alipo. Uko sehemu salama kabisa dada yangu, wala usihofu wala kujali. Hussein alimjibu vile Jacqueline kwa akiwa anajaribu kumfuta usoni kupunguza jasho lililokuwa likimtiririka. Jacqueline alikuwa anaendelea kuangalia tu mazingira ya kile chumba na akagundua kwamba lilikuwa ni eneo la watu duni sana ukilinganisha na mazingira ya nyumbani kwao, lakini katika moyo wake alikuwa amebaki tu anashukuru kwa kuweza kupona kwa hali ambayo alikuwa nayo jana yake. Samahani dada, kama sura yako siongene kabisa machoni mwangu, ni kama nilishawahi kukuona sehemu hivi. Hussein akamuuliza Jacqueline kwa akiwa anamsaidia kunyanyuka ile kusudi aweze kukaa na kuegemea ukuta. Wewe ni nani kwani? Jacqueline akamuuliza Hussein kwa akiwa anajikagua mwilini mwake na kujikuta akiwa hana nguo, bali tu kafunikwa na kanga sambamba na kitenge. Hali ile ilimfanya ashtuke kidogo kwa sababu hakuwa anamuona mwanamke yeyote zaidi ya mvulana tu mle ndani. Wewe ndiye uliyenivua nguo jana usiku? Alizungumza vile Jacqueline kwa akiwa anamwangalia Hussein usoni. Hapana, Hussein akajibu vile kwa akiwa anaangalia chini tu. Ni wewe, si ndio? Lakini kabla hata Jacqueline hajajibiwa na Hussein, mama mtu alikuwa kashafika tayari. Hapana, ni mimi mama ndiye niliyekuvua nguo zako wakati ukiwa hoi jana usiku. Mama Hussein alizungumza vile kwa akiwa anaweka bakuli la viazi mviringo vilivyokuwa vimechemshwa kwa maji ya chumvi ili Jacqueline apate kula. Jacqueline aliposikia sauti ya mwanamke mwenzake kidogo alifarijika, na ndipo alipomgeukia Mama Hussein na kisha kumwangalia. Usiwe na wasiwasi kabisa binti yangu, hapa uko sehemu salama kabisa, hakuna yeyote atakayeweza kukudhuru. Mama Hussein alizungumza vile huku akiwa anamtoa mwanaye alipokuwa amekaa, akakaa yeye akiwa na bakuli ya ile supu ya viazi mviringo. Inakubidi ule kidogo angalau upate nguvu, ili kusudi nikupatie dawa ya kukukausha hivi vidonda vyako, maana ni dawa kali sana, usipokula inaweza kukuletea matatizo kidogo. Mama Hussein alizungumza vile kwa akiwa anampatia chakula kwa kutumia kijiko Na muda wote Hussein alikuwa amesimama tu pembeni akijaribu kuvuta kumbukumbu ya kwamba yule dada alikuwa amemuona wapi. Hussein bado alikuwa hana kumbukumbu nzuri. Taratibu Jacqueline alionekana kujitahidi kula ile supu ya viazi huku akiwa anaendelea kubembelezwa na mama Hussein. Vizuri. Vizuri. Jitahidi. Bado kidogo tu umalize mwanangu. Mama Hussein alizungumza vile kwa akiwa anamrisha kijiko cha viazi. Inatosha mama. Jacqueline akamwomba mama Hussein asitishe zoezi la kula viazi kwa sababu tayari alikuwa anajihisi ameshiba. Hapana mwanangu. Jikaze kama vijiko viwili tu umalize. Jikaze ule ili upate nguvu, maana hizi dawa za kienyeji zina nguvu sana. Usipokula zitakusumbua. Mama Hussein aliendelea kumbembeleza vile Jacqueline ili kusudi ale. Nyumbani kwa Mr. Chamba kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Haiwezekani kabisa hii hali iwe hivi. Mimi sikuelewi kabisa. Yaani ninachokitaka ni mwanangu arudi hapa nyumbani. Mke wa Mr. Chamba alikuwa anafoka huku akiwa anajitupa kwenye sofa pale varandani. Sasa anavyosema hivyo ina maana kwamba mimi ndiye niliyesababisha au mimi ndiye niliyemteka mtoto wetu, si ndio? Mr. Chamba alikuwa anamuuliza mkewe huku akiwa kama kashanganyikiwa kabisa. Hayo maswali yako mimi siyataki kabisa. Na kama msingekuwa mnafanya hayo mabiashara yenu, sidhani kabisa kama mwanangu angempata haya majanga aliyompata leo. Sasa haieleweki kabisa yuko wapi, kapatwa na nini? Maskini binti yangu, yote haya mmesababisha nyie mume wangu. Mke wa Mr. Chamba alikuwa anazungumza vile kwa akiwa anamwangalia mumewe kwa jicho la kisirani sana. Wakiwa bado wanazozana, mara wakaingia watoto zao wa kiume, yani Nixon akiwa na mdogo wake Michael. Jamani, kuna habari gani huko? Mke wa Mr. Chamba aliwauliza watoto wake huko akiwa amesimama. Da, mama, hakuna jipya kabisa huko. Nixon akajibu vile kwa akiwa anakaa chini kwa kukata tamaa kabisa na kuwafanya wazazi wake wabaki wakiangalia na tu bila kutia neno. Yaani tumezunguka usiku kucha katika kila hospitali kuangalia labda tutaona maiti yake ama tukua mahututi, lakini wapi? Nixon alizungumza vile huku akiwa anaonyesha kama ni mtu aliyekuwa amekata tamaa kabisa, kwamba ina maana bado haonekani. Mama yake alikuwa anaendelea tu kuuliza vile. Hapa inaonyesha kwamba waliomteka Jacqueline bado hawajamwachia na watakuwa walifanikiwa kutoroka naye. Nixon alijaribu kuweka hisia zake zilizowafanya watu wote pale varandani wabaki wanatizamana bila kujua waamue kitu gani. Nyumbani kwake na Tina, alionekana Tina akiwa anatoka ndani huku akiwa na begi lililojaa baadhi ya nguo sambamba na mfuko wa chupa ya chai. Alikuwa ni mwenye haraka haraka huku akiwa anatoka na kufunga mlango wa nyumba hadi barabarani. Tina, Tina, ilikuwa inasikika sauti ya Hussein akimuita Tina huku akiwa anakuja kwa kasi pale ambapo alikuwa amesimama. Vipi tena Hussein? Kuna tatizo gani? Tina alizungumza vile huku akiwa anamgeukia Hussein. Da. Yaani hata sijui nianzie wapi ndugu yangu. Maana nahisi kuchanganyikiwa kabisa. Hussein alizungumza vile huku akiwa anajishika magoti akiashiria kwamba alikuwa amechoka kwa ajili ya kukimbia sana. Mimi nawahi Hussein, nataka nimpelekee mama chai na nguo za kubadilisha. Nikirudi basi ndo nitapitia kwenu ili tuongee. Tina alizungumza vile huku akiwa anaingia kwenye bajaji na kisha kuondoka zake. Yaani kina haraka utadhani kinafanya kazi ya usafirishaji. Mimi nataka nikaambie shoga yake nimemwokota kanajifanya kanajua. Hussein alibaki akiwa anajisonya sonya tu huku akiwa anaangalia ile bajaji ilivyokuwa inaishia mtaa wa pili. Hussein akaamua kurudi nyumbani kwao huku akiwa anaonekana kama mtu mwenye mawazo sana. Ikambidi asimame kidogo na kuegamia nguzo moja ya umeme. Alikuwa anaendelea tu kutafakari. Ina maana kwamba yule dada atakuwa ndio yeye niliyemkuta juzi kati pale kwa kina Tina, ama atakuwa nimemfananisha? Alikuwa anajiuliza tu maswali huku bado akiwa kwenye ile nguzo, lakini ghafla akasikia sauti. Sogea hapo tubandike tangazo kwenye hiyo nguzo. Alisikia mtu akiwa anamwamrisha akiwa na karatasi mkononi. Hussein akasogea pembeni na kuangalia wanataka kubandika tangazo la aina gani. Waliendelea kufanya kazi yao mpaka walipomaliza na kufanya Hussein abaki mdomo wazi huku asiamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona mbele yake. What? Alishangaa tu vile Hussein huku akiwa anaisogelea ile nguzo. Unawafahamu? Jamaa akamuuliza Hussein huku akiwa anamwangalia usoni. Ah, hapana, siwafahamu.
Hussein alizungumza vile huku akiwa anazuga akikaa kwenye kibaraza cha nyumba iliyokuwa mbele ya ile nguzo. Hussein alikaa pale chini kwa muda mrefu mpaka wale jamaa walipoondoka, ndipo alipoibandua ile karatasi na kukimbia nayo kurudi nyumbani. Mama Hussein akiwa na mdogo wake Tina Paulo pale uwani wa kila ugali huku akiwa anapiga hadithi za hapa na pale. Ndipo alipoingia Hussein kwa kasi akiwa na ile karatasi yake mkononi. Wewe naye kulikoni? Mbona unatupatia pressure kiasi hicho? Mama yake Hussein akamuuliza vile mwanaye kwa akiwa na mshangao tu. Mgonjwa yuko wapi? Hussein akauliza vile huku akiwa na hema tu juu juu. Mgonjwa si uko ndani jamani au? Hebu nenda na shughuli zako bwana, tuache si tule hapa. Pao mwanangu, uendelea kula tu. Achana na huyo kaka yako mwenda wazimu tu. Mama Hussein alizungumza vile huku akiwa na mega tonge la ugali. Hussein akaingia ndani haraka haraka mpaka chumbani kwake na kumkuta Jacqueline akiwa amejipumzisha tu. Unaendeleaje? Hussein akauliza kwa sauti ya chini huku akiwa anakaa kwenye kistuli kilichokuwepo pembeni ya kitanda. Kidogo najisikia afadhali, Jacqueline akajibu vile huku akiwa anajitahidi kunyanyuka na kukaa mwenyewe. Nakushukuru sana kaka yangu kwa kuweza kunisaidia. Jacqueline alizungumza vile hayo maneno huku akiwa anamwangalia Hussein usoni na kumfanya Hussein abaki amedoa tu bila kuzungumza jambo lolote. Mama yako amenihadithia kila kitu, jinsi ulivyonibeba na kunileta hapa nyumbani jana usiku. Asante sana Hussein. Jacqueline alizungumza vile huku akiwa anamshika mkono Hussein. Usijali dada yangu, Hussein akajibu vile huku akiwa anakaa vizuri kwenye ile story. Unaitwa Jacqueline? Hussein akamuuliza Jacqueline huku akiwa anaichezea ile karatasi mkononi mwake. Ya, ndo jina langu. Umelijuaje? Alizungumza vile Jacqueline huku akiwa anaonyesha hali ya mshangao sana. Hussein hakumjibu chochote zaidi ya kumkabidhi tu ile karatasi aliyokuja nayo. Jacqueline baada ya kuiangalia alibaki akiwa anayetoa macho tu asiamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona. Natafutwa na polisi, Jacqueline alizungumza vile kwa mshangao sana huku akiwa anamwangalia Hussein. Sasa dada yangu hali imeshakuwa mbaya sana huko mtaani, na endapo mama yangu akigundua kwamba natafuta na polisi kwa jinsi ninavyomfahamu, lazima atamaindi tu. Hussein alizungumza vile kwa sauti ya chini huku akiwa anamwangalia Jacqueline usoni. Naomba ufiche hiyo karatasi wakati mimi natafuta sehemu salama ya kwenda kukuficha. Kwa nini unafanya hiyo yote Hussein? Na ni kwa nini unataka kujiingiza kwenye matatizo kwa ajili yangu? Jacqueline alizungumza vile huku akiwa anaonekana kukata tamaa kabisa. Jacqueline, mimi nikikuangalia usoni mwako na kesi ambayo inakukabili na viendane kabisa, na ni dhahiri ile kwamba hii kesi umesingiziwa tu. Alafu isitoshe hali yako ya kiafya sio nzuri, ni mbaya. Hauwezi kabisa kukabiliana na dhoruba hizi za polisi. Hussein alizungumza vile huku akiwa anamwangalia Jacqueline. Okay, sawa, nimekuelewa. Sasa na weza kupata wapi simu? Jacqueline akamuuliza vile Hussein. Hilo usijali, ni jambo jepesi sana hilo. Wewe sema tu kama unataka ya kumiliki mwenyewe au ya kupiga, yani kuazima na kurudisha. Ya kuazima tu. Nataka nimpigie mtu alafu ukutane naye, atakupatia pesa alafu utajua cha kufanya. Nadhani itakuwa ni kazi rahisi sana kunihamisha mimi hapa kwenu. Jacqueline alizungumza vile kwa kujiamini huku akiwa anamwangalia Hussein usoni. Kama ni hivyo tu basi usijali. Wanipe namba tu alafu dakika 0 tu tunarekebisha hilo swala. Hussein alizungumza vile kwa akiwa anatafuta peni na kuchana ile karatasi ya polisi, na Jacqueline akamwandikia Hussein namba ya mtu aliyekuwa anatakiwa kumtafuta. Hussein akaichukua ile karatasi iliyokuwa na namba na kisha akaondoka nayo, huku Jacqueline akilificha ile karatasi chini ya kitanda na akalala tu kwa akiwa anaonekana mwenye mawazo sana. Hospitali, Tina akiwa na mama yake walionekana wakitoka wodini baada ya kuruhusiwa na daktari. Naomba ujikaze mama, tukae pale kusubiri usafiri turudi nyumbani. Tina alizungumza vile huku akiwa amemshikilia mama yake akimsaidia kutembea. Walipokuwa wanaenda kukaa kwenye baadhi ya viti vya kupumzika, Tina akaliona tangazo la Jacqueline kutafutwa na polisi sambamba na ndugu yake Rachel. What? Kwa kosa la mauaji? Tina akajikuta akiwa anajisemea tu huku akiwa anamsaidia mama yake kukaa chini taratibu. Kuna nini kwani mwanangu? Mama yake akamuuliza vile Tina. Hapana mama, ngoja nisome hili tangazo kwanza.
Tina alizungumza vile kwa akiwa anasogea kwenye ile tangazo lililokuwa limebandikwa ukutani pale hospitali. Haraka haraka Tina akatoa simu yake na kisha kumpigia Michael. Michael, sisi tayari tumesharuhusiwa. Tuko hapa nje sehemu ya kupumzika na tunakusubiria wewe. Lakini kuna habari hapa naiona kumhusu Jacqueline kwamba anatafutwa na polisi kwa kesi ya mauaji. Tina alizungumza vile kwa akiwa anakaa kwenye kiti. Nakuja sasa hivi, nisubirieni. Michael alizungumza vile na kisha akakata simu. Hazikupita hata dakika 15, Michael aliwasili pale hospitali na kuwakuta wakiwa wanamsubiri. Shikamoo mama. Michael alimsalimia mama yake Tina huku akiwa anamshika mkono wake wa kulia na akawa kama anampima vile. Marahaba baba. Mama Tina akaitikia salamu ile huku akiwa anamwangalia tu Michael. Tina, anza kubeba vitu basi twende kwenye gari. Michael alizungumza vile huku akiwa anamsaidia mama yake Tina kusimama na kuelekea kwenye gari ilipokuwa. Wakiwa wanaingia ndani ya gari. Nyuma yake ikawa inapaki gari ya Mr. Chamba akiwa na mke wake ambaye alikuwa ameletwa pale hospitali baada ya presha kupanda ghafla. Mr. Chamba alipokuwa anashuka kwenye gari, akamwona mwanae Michael akiwa anahangaika tu na mama Tina. Shenzi kabisa watoto. Yana anamwacha mama yake anahangaika anaumwa huku yanaenda kumsaidia mama wa mtu mwingine. Mr. Chamba akajisemea vile kwa hasira kwa akiwa anazunguka upande wa pili kumfungulia mke wake mlango. Wakiwa ndani ya gari, mara simu ya Michael ilianza kuita. Yes. Nani mwenzangu? Michael alikuwa anazungumza vile huku akiwa anaendesha gari. Niko na mdogo wako Jacqueline hapa anahitaji kuzungumza na wewe. Sauti ile ilisikika kwenye simu na kumfanya Michael kidogo ataharuki na kufunga breki na kisha kaipaki gari pembeni. Kuna nini tena? Tina aliuliza vile huku akiwa anamwangalia Michael ambaye hakumjali kabisa. Naomba niongee naye. Nipe niongee naye. Michael alizungumza vile kwa sauti ya ukali kidogo. Brother, ilisikika sauti ya Jacqueline kwa inaita kichovu sana. Jacqueline, uko salama kweli? Michael aliuliza vile huku akiwa na shauku ya kutaka kusikia mdogo wake yuko wapi. Niko salama kaka, lakini ninachohitaji kwa sasa ni pesa tu ili niweze kujikimu kwa muda kabla sijarejea nyumbani. Kuna mtu nahitaji ukutane naye ili umpatie pesa aniletee. Lakini please, naomba usimwambie mtu yoyote ule mpaka nitakapokutaarifu mwenyewe. Na kuhusu mimi usihofu kabisa, mimi niko salama. Jacqueline alipomaliza kuzungumza vile, alikata simu. Jacqueline anadai kwamba anahitaji pesa. Michael alizungumza vile kwa akiwa anawasha gari na kuondoka zao. Michael aliegesha gari karibu na tawi la benki na kufunga breki. Michael aliendesha gari mpaka kwenye tawi la benki na kisha kufunga breki. Naomba mnisubirie kidogo kidogo, nakuja sasa hivi. Michael alizungumza vile akiwa anashuka kwenye gari. Baada ya kama dakika 15 akarudi akiwa na kimfuko cha kaki kikiwa kimejaa noti na kukiweka pembeni ya kiti huku akiwa anafanya Tina na mama yake wabaki midomo wazi. Walikuwa wanashangaa tu kuona pesa nyingi kiasi kile. Kabla hajawasha gari, simu yake ikaita tena. Tayari umeshatoa hela? Jacqueline akamuuliza vile kaka yake. Ya, tayari. Michael alijibu vile kwa umakini sana huku akiwa anajaribu kuangalia mbele. Okay, fine. Kuna sehemu nahitaji ukutane na mtu nitakayemwagiza. Nataka uende mpaka dukani kwetu pale nje kwenye sanamu la simba. Nenda kaweke hizo pesa na kisha uondoke. Mimi zitanifikia. Michael alizungumza vile na kisha kakata simu. Da! Michael aliishia tu kuguna na kisha kaondoa gari. Baada ya nusu saa, Michael alifika katika eneo ambalo alikuwa ameelekezwa na Jacqueline na kutaka kuchelewa. Alichukua ule mfuko akachomoa baadhi ya noti na kuzitupia kwenye kiti, na zilizobaki akatoka nazo hadi kwenye ile sanamu na akaziweka, na kisha akarudi kwenye gari. Gari ya Michael ilipoondoka tu, alionekana Hussein akitoka ndani ya duka na kisha kuchukua ule mfuko wa pesa na kutokomea zake kwenye bajaji. Nyumbani kwa Mr. Beno, Lecho alikuwa anaendelea kutibiwa na daktari wa familia yao kwa akiwa anaonekana mwenye hasira sana. Lakini baba ali, mimi nilijua kabisa kwamba itanitokea. Sasa sijui nafanyaje. Lecho alikuwa anamuuliza vile baba yake huku akiwa anakunywa juisi. Hilo swala ni dogo sana mwanangu. Hilo ni swala dogo sana mwanangu. Maana kesho wanasafiri kwenda Marekani kwa muda mpaka utakaporekebisha hili swala. Na huku tutakuwa tunaendelea kumtafuta mdogo wako Jacqueline pia ili na yeye aje mafichoni. Mr. Beno alizungumza vile huku akiwa anavuta sigara. Yaani mzee umeshindwa kabisa kuvishushia rungu hivi vya askari uchwala vinavyojifanya kutung'ang'ania kwa nia kweli baba.
Ndio maana mwanangu nimekwambia kwamba ile ni swala dogo sana, nitalimaliza mwenyewe. Wakati maongezi yakiwa yanaendelea, mara Dickson akawa anaingia huku akiwa anaongea na simu. Jacqueline inasemekana kwamba yuko hai. Leo hii amezungumza na Michael. Dickson mara baada ya kumaliza kuzungumza na simu, aliwapa taarifa zile Lecho pamoja na baba yake Beno. Amesema kwamba yuko wapi? Lecho akauliza vile kwa akiwa anajaribu kukaa vizuri. Bado hajasema yuko wapi, lakini amedai kwamba anahitaji pesa kwani yuko kwenye mazingira magumu sana. Dickson akazungumza vile kwa akiwa anamwangalia baba yake Mr. Beno pamoja na mwanae Dickson walikonyezana, na kisha Dickson akaingia zake chumbani kwa akiwa anapishana tu na mama yake. Yaani wewe mtoto kwa pombe wewe. Mama yake alizungumza vile kwa akiwa anamwangalia Dickson aliyekuwa anaishia zake chumbani. Nyumbani kwa mama Huseni, alionekana Huseni akiingia uani kwao huku akiwa ana wasiwasi mwingi sana. Alipofika mlangoni akauona ule mfuko wa kaki unamsumbua ndani ya rambo. Akaanza kuuchana na kuzitupa pesa ndani ya lambo na kisha kuutupa ule mfuko wa kaki pale mlangoni. Ila Huseni anaingia tu ndani. Huko nje Tina pamoja na Michael pia walikuwa wanasukuma lile geti la mabati na kuingia ndani kwa kina Huseni. Walisogea mpaka mlangoni huko Tina akibisha hodi na akajibiwa na mama Huseni aliyekuwa nyuma ya nyumba aking'oa nyasi. Michael alipojaribu kuangazangaza akaona ule mfuko wa kaki aliyokuwa amebeba pesa. Aliuokota na kisha akaunusa. Akagundua kwamba ulikuwa unanukia pesa. Na mbaya zaidi alipogeuza alikutana na jina lake kwenye ule mfuko. Michael alikuwa amebaki anajiuliza tu kwamba ule mfuko ulikuwa umefikaje kwenye ile nyumba, lakini alikuwa hajapata kabisa majibu. Basi akabaki tu akiwa na mshangao. Vipi, tutachelewa sana? Tina akamuuliza Michael huku akiwa anamwangalia usoni. Hapana, ni kawaida tu, Michael alijibu vile huku akiwa ameushika ule mfuko. Wakiwa bado wamesimama pale mlangoni, ndipo mama Hussein alipotokea nyuma ya nyumba akiwa na Paulo. Oh, my brother, Tina alizungumza vile huku akiwa anamkumbatia mdogo wake Paulo kwa furaha sana. Karibuni sana wageni jamani. Mama Hussein aliwakaribisha wageni huku akiwa anasimama mbele yao. Asante sana mama, Michael aliitikia huku akiwa bado na ule mfuko katika mkono wake. Poleni sana jamani, nimewaweka sana hapa nje. Hapana mama, ni kawaida tu, Tina akajibu vile huku akiwa anamshusha Paulo na kumwangalia mama Hussein. Mgonjwa anaendeleaje? Mama Hussein alizungumza vile huku akiwa anasimama vizuri. Lengo ni kutaka kusikia mgonjwa alikuwa anaendeleaje. Anaendelea vizuri tu na amesharuhusiwa tayari. Tumekuja naye, yuko kwenye gari. Tina akamjibu vile mama Hussein huku akiwa anaonyesha kutabasamu. Ni jambo la kushukuru sana, Mama Hussein akamjibu vile Tina. Mimi nimepitia tu hapa kumfuata huyu cha utundu. Tina alizungumza vile kwa akiwa anamwangalia Paulo. Na okay, sawa. Ila sasa mama mwambie kwamba mimi nitakuja kumuona baadaye. Ngoja nifanye usafi wa mazingira hapa kidogo. Usijali mama. Walipomaliza mazungumzo, walimchukua Paulo na kuondoka naye. Lakini Michael aligeuka mara mbili mbili akiangalia ile nyumba huku akiwa anatupa lile karatasi na kuondoka zake. Hussein akiwa ndani sambamba na Jacqueline, kuna mazungumzo alikuwa anazungumza. Mbona hizo sauti zao watu siongene kabisa kwangu? Jacqueline akauliza vile kwa akiwa anakaa vizuri pale kitandani. Ni majirani tu hao, Hussein akamjibu vile Jacqueline kwa akiwa anamkabidhi zile pesa. Kazi nzuri sana Hussein. Sasa fanya mpango basi tuondoke hapa. Jacqueline akazungumza vile kwa akiwa anamwangalia Hussein kwa makini sana. Hizi pesa utampatia mama kwa ajili ya mahitaji hapa nyumbani. Jacqueline alimpatia pesa baadhi Hussein na zilizobaki akazichimbia chini ya godoro. Hussein alitoka nje na kisha kumkuta mama yake. Vipi? Mgonjwa wako anaendeleaje? Yuko vizuri tu. Ila alikuwa ameniagiza mjini mara moja na kuna pesa hizi amenipatia nikupatia kwa ajili ya mahitaji hapa nyumbani. Hussein akampatia mama yake zile pesa alizokuwa amepewa na Jacqueline kwa akiwa anamfanya mama yake ashangae sana. Wewe, hizi pesa zote amezitoa wapi? Mama Hussein alimuuliza vile mwanaye ambaye hakuwa na jibu zaidi ya kuondoka zake tu. Nyumbani kwa kina Tina walionekana wakimsaidia mama yake Tina kushuka ndani ya gari.
Walipomaliza kumshusha wakamuingiza ndani, huku Michael akiwa bado anajiuliza tu kuhusiana na ule mfuko alioukota kwa kina Hussein. Alikuwa anajiuliza tu Michael. Sasa Tina inabidi mama apumzike na asifanye shughuli tena ya hapa nyumbani. Asifanye shughuli ya kuuza mkaa wala kupika vitumbua, maana anasumbuliwa sana na kifua kikuu. Michael alimwambia vile Tina huku akiwa anatoka ndani. Sasa tutaishije na maisha haya ni magumu sana Michael. Tina kamuuliza vile Michael. Hilo usiwaze kabisa. Mimi nitalimudu. Na pia nina mpango wa kuhamisha hapa. Michael alizungumza vile huku akiwa anafungua mlango wa gari yake. Kwa nini tuhame hapa? Tina kamuuliza vile Michael kwa mshangao sana. Chukua hizi pesa za matumizi na uwe makini sana na dawa za mama, maana ukiharibu tu dozi siku moja utakuwa umeharibu kila kitu. Michael aliendelea kumsisitiza tu Tina. Michael. Tina kamuita Michael kwa sauti ya kinyonge kwa kuwa anamwangalia Michael usoni. Sina muda wa kupoteza Tina, maana nimetumia message na brother kwamba mama kazidiwa sana yuko hospitali. Michael alizungumza vile kwa akiwa anaingia ndani ya gari na kisha kuondoka zake. Tina alibaki tu akiwa anaangalia gari ya Michael ilivyokuwa inaishia barabarani. Bwana kama siku hizi amebadilika, wala hanijali tena kama zamani. Tina alikuwa anawaza tu huku akiwa anaingia ndani. Tina alipoingia tu ndani, ilionekana gari ya Mr. Chamba ikipaki taratibu na kugeuza mbele ya nyumba yake na Tina. Ndani gari ile ilikuwa inaendeshwa na mlinzi wa Mr. Chamba. Nyumbani kwa Mr. Chamba, Nixon akiwa amekaa sebuleni kwao, mara akaingia Paulina huku akiwa na begi lake mkononi. Oh, umesharudi tayari mrembo wetu? Nixon alizungumza vile kwa akiwa anasimama na kumsogelea Paulina alipokuwa amesimama. Pole sana bwana na msiba. Nixon akazungumza vile na kumpokea Paulina begi lake. Asante sana. Naona leo umejiachia tu leo peke yako nyumbani. Leo nalinda nyumba, ni zamu yangu leo. Nixon akamjibu vile Paulina huku akiwa anapeleka begi lake chumbani mwake. Kwani wengine wameenda wapi? Paulina akamuuliza vile Nixon huku akiwa anamfuata nyuma yake mpaka chumbani alipokuwa analala Paulina. Mama anaumwa kidogo, yuko hospitali. Michael nadhani yuko njiani anakuja, lakini Jacqueline ana siku kama ya tatu sasa haonekani. Nixon akajibu vile akiwa anatupa begi la Paulina kitandani mwake. Habari za Jacqueline ninazo kwamba anatuhumiwa kwa kosa la kumuua Jackson, lakini kwangu mimi nahisi kabisa kwamba wanamsingizia. Jacqueline hawezi kabisa kufanya hivyo. Paulina alizungumza vile huku akiwa anakaa juu ya meza. Ina maana kwamba wewe unawajua tayari watuhumiwa? Nixon akamuuliza Paulina huku akiwa anamsogelea na kumkumbatia kwa nguvu. Hata kama ningekuwa nawafahamu nisingeweza kuwataja, kwa sababu inavyoonekana ni watu wa nguvu sana kuliko hata serikali, na ndio tatizo linalomkabili Jacqueline kwa sasa.